Ili kuwa wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Beki kisiki wa Yanga hapa nikiwa namzungumzia Kelvin Yondani amesema amerejea tena kikosini na mtafurahi. Nikujuze tu kocha mkuu wa klabu ya Yanga Luc Eymael amesema ametoa taarifa kuhusiana na wachezaji hao ambao kwa sasa amesema wamerudisha kikosini hapo akiwemo Kelvin Yondani pamoja na Mrisho Khalfan Ngassa. Sasa nikuombe tu ungane nami kwa kuweza kubaki hapa Sport Leo. Pia usisahau kusubscribe channel hii na kubofya kialama cha kengele kama bado hujafanya hivyo, ili uweze kuendelea kuhabarika na taarifa zetu ambazo tunakuwa tunakusogezea kila siku kupitia hapa Sport Leo. Ninayekualika viwanjani kwa siku ya leo sio mwingine ni yule yule na oza wako beki wa kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, au kiniita Jose Didas unakuwa hujakosea. Na sasa moja kwa moja naunga pasi ndefu mpaka kudunda dunda kunako kikosi cha watoto wa Jangwani ambapo beki kisiki wa Yanga Kelvin Yondani amesema amerejea tena kunako kikosi hicho cha watoto wa Jangwani ambapo beki mkongwe wa Yanga hapa nikiwa namzungumzia Kelvin Yondani amesema kuwa anafahamu alipoteza namba katika kikosi cha kwanza katika mchezo iliyopita ya Ligi Kuu Tanzania Bara, hapa nikiwa nazungumzia VPL, na sasa ameweza kurejea upya huku akiwataka mashabiki wa timu hiyo kupata soka safi kutoka kwake. Awali beki huyo alikuwa hapati nafasi ya kucheza katika kikosi cha kwanza cha Mbelgiji. Kocha huyo Mbelgiji ambaye anajulikana kwa jina Luc Eymael, kwa kile kilichoelezwa kuonyesha ni nidhamu mbaya kwa kutoonekana mazoezini kwa siku 3, huku simu yake ikiwa imezimwa na baadaye kurejea kunako kikosi hicho na kuondolewa kunako kikosi cha kwanza katika timu hii ya watoto wa Jangwani. Beki huyo baadaye alirejea kikosini lakini hakuwa anapata nafasi ya kucheza huku nafasi yake ikichezwa na Juma Makapu kabla ya juzi kurejea uwanjani katika mchezo walipocheza na Mbeya City na kuweza kutoka sare ya kufungana goli 1-1. Akizungumza na gazeti moja hapa nchini, kocha huyo akizungumza na gazeti moja hapa nchini, Kelvin Yondani alisema kuwa, nikimnukuu, alisema ni kwamba tu ili timu iwe bora lazima kila nafasi iwe na ushindani. Hii ni funzo kwangu kuendelea kujituma na kuhakikisha napata nafasi ya kucheza mara kwa mara, kwani ndicho kilichonileta kunako kikosi hichi cha Yanga. Katika nafasi hii ninayocheza, wachezaji wote walikuwepo wana uwezo wa kucheza. Kikubwa kinachotakiwa kwangu ni kutimiza majukumu nitakayopewa ya kuokoa na kupunguza hatari golini kwetu, alisema beki huyo kisiki wa Yanga. Sasa ni yapi maoni yako kutokana na taarifa hii uliotoka kusikia ikimuhusu Kelvin Yondani? Niandikie maoni yako kupitia hapa Sport Leo na mimi nitapita nao. Pia nikuombe tuweze kusubscribe channel hii, kulike pamoja na kushare kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki. Pia anaweza kusema tu anitoe shukrani zangu kwa dhati kwa wewe ambaye uliweza kuchukua time yako na kuhakikisha umesubscribe channel hii ya Sport Leo, ambapo tunakuwa tunakusogezea wewe zile habari zote za michezo kitaifa, kimataifa, burudani pamoja na matukio mbalimbali. Ulikuwa nami na oza wako beki wa kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuwa haujakosea. Na hii ni Sport Leo. Bye bye.